Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Diamond Platnumz ameweza kumpongeza kaka yake Ricardomomo kwa kuweza kufunga ndoa. Ricardomomo usiku wa kuamkia leo ameweza kuoa mke mwingine baada tu ya kutalakiana na aliyekuwa mke wake. Sasa Diamond Platnumz aliweza kumpigia kwa video call tukio hilo likiendelea, na ameweza kumpongeza kwa kupata mke na amemsihi shemeji yake kwamba mashemeji wapo wanampenda sana, labda ashindwe. Ameweza kuongea mambo mengi sana ya kumpongeza kaka yake kipenzi pamoja na mke wake. Moja kati ya video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video hii hapa.
Soma kazumu hapo. Mm-mm. Asijitokeze yale mdogo wangu. Anaombea yale asijitokeze tena. Ah, hongera Shemlaki, hongereni sana kwa kweli, tumefurahi na we are so excited kwa maisha yenu mapya, na kwa kweli Mwenyezi Mungu afanye baraka zake na heri zake kwa mwanzo mzuri. Na sisi kama tukwambie tu kweli, mashemeji zako na familia nzima tuko upande wako kwa 1,000,000, jambo ambalo tumeliombea kwa muda mrefu, kaka yetu anafahamu. Kwa hiyo mashemeji umewapata, kazi tu kwako wewe mwenyewe, na natakia kila la heri inshallah. Ama baada ya vificho ficho tutakatufanya mambo hadharani sasa, tukatufanya balaa tena, tujimwaemwae.
Tarehe 26.
Wewe tu tutaka sisi tujimwaemwae muda huu tena. Tushazaulishwa sana, tushachoka, tunataka sisi tujitape.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story akimpongeza kaka yake Ricardomomo. Ricardo ameweza kuoa mke mwingine kama ambavyo tumetoka kutazama kwenye video hiyo, akifunga ndoa mbele ya mashehe na mashahidi, na nafikiria ilikuwa ni nyumbani kwa Ricardomomo. Na baada ya tukio hilo mdogo wake Diamond Platnumz ameweza kumpongeza, nimemuona hapo Idi Santos na watu wengine ambao waliweza kuhudhuria sherehe ndoa hiyo. Lakini mashabiki mbalimbali na wao pia wameandika maoni yao, kama huyu hapa kaja akasema kwamba hongera sana Ricardomomo, huyo anaonekana ni wife kweli, sio friji la shoti, anaonekana ni mwanamke kweli kweli na sio friji la shoti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa umepata mke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bosi wenu na yeye lini kila siku kuwatakia heri wenzio. Anamuuliza Diamond Platnumz, je, wewe lini? Mbona kila siku nawatakia heri wenzio? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio lazima. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema Msemaji wa Diamond, vipi? Unajua kila kitu, hebu tuambie walipwa pesa ngapi kila ukikomenti? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba yule dem mwenye makalio kama beseni la maparachichi ya Mbeya kaachana naye, mbona kitambo sana. Anazungumziwa Malkia. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Malaika sio Malkia, Malaika. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba wale ni kuchezea tu alafu unatafuta waifu material. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wakizungumzia hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, akimpongeza kaka yake Ricardo Momo kwa kuweza kusogeza jiko. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.